Karibu mtazamaji wa Mbiu Online katika makala maalumu ya Kanisa Katoliki kulifahamu jimbo la Bukoba na Kagera kwa ujumla. Baada ya vita huko Buganda, Askofu Hirti kama mkimbizi alifika Kiabasimba katika kijiji cha Mushozi huko Bugabo tarehe 11 Februari mwaka 1892. Siku iliyofuata alienda Bukoba kutoa taarifa kwa Wadachi. Emini Pasha alikuwa ameondoka kuelekea Kongo ambako aliuawa na Waarabu. Kwa ruhusa na msaada wa Kune aliwatuma wamisionari kutafuta mahali pa kufungua misioni. Mnamo tarehe 23 Disemba mwaka 1892, wamisionari wa Afrika White Fathers walihamia Kashozi na kupabatiza Marienberg. Maana yake kilima cha Maria. Waliweka misioni chini ya uongozi wa Maria wa Mateso Saba, wakikumbuka sehemu walizotangatanga kutoka Uganda. Wakiongozwa na Askofu Joseph Hirti ambaye alikuwa akikimbia kutoka Buganda Mkali, Uganda. Mwaka 1892 walianzisha utume wao wa kwanza huko Kashozi, kilomita 16 kutoka mji wa Bukoba, ambako bado kuna majengo ya kihistoria yaliyojengwa na White Fathers. Miaka yao 10 ya mwanzo ilikuwa migumu kutokana na kukutana na changamoto za wakuu wa makabila, makuhani wa jadi, Embandwa, na hata viongozi wa Ujerumani ambao hawakupenda ujumbe wa Kikristo uliohubiriwa kwa watu kuenea. Waliendelea na utume wao kwa kufungua vituo vingine, Buyango mwaka 1902 ambayo baadaye ilihamia Mugana mwaka 1905, Kagondo mwaka 1904, Rubya mwaka 1905 na Bukoba Bunena mwaka 1910, ambapo leo tutaiangazia kwa undani historia ya Bunena kuanzia mwanzo wake hadi leo inapotimiza miaka 109 kuelekea 110. Kutoka wakati huo, kazi kubwa ilikuwa kujenga makanisa na kukuza taasisi. Wamisionari chini ya Askofu Hirti walifungua seminari huko Kiegoromola, Kagondo mwaka 1903 na baadaye wakaipeleka Rubya mwaka 1904 ambayo ilikuwa na wanafunzi na hatimaye kupata makuhani wa kwanza mwaka 1917. Mwaka 1964 seminari kuu ya Ntungamo ilifunguliwa rasmi na kuanzia mwaka 1967 seminari hiyo imekuwa ya kikanda ya falsafa. Walau kwa ufupi umefahamu namna wamisionari wa Afrika walivyofika na kuanza utume wao hapa Kagera na kuwa chachu na kusimika mizizi ya utume pembezoni kabisa mwa ziwa Victoria. Karibu sasa ulifahamu kanisa la Bunena. Kanisa kuu la mji wa Bukoba kwa miaka hiyo. Kanisa hili lilijengwa mwaka 1910 na mapadri wageni wa mwanzoni jimboni Bukoba walipatia daraja ya upadri katika kanisa kuu. Bunena ni kanisa la kale kabisa kwa jimbo la Bukoba, likiwa ni kanisa la nne kujengwa na wamisionari wakati huo. Mji wa Bukoba ulikuwa unakuwa kwa kasi sana kipindi hicho, Padri Leonard akiwa msimamizi mkuu na Huila akiwa mweka hazina wa vikariati. Walikwenda kutazama mipaka na uhakiki wa ardhi wakiwa pamoja na Stuma ambaye alikuwa mtawala wa kijeshi. Alikuwa mtu mwenye ukarimu sana. Aliwapa eneo zuri huko Bunena, mita 200 tu kutoka bandari na mashamba 8 ya ndizi. Mnamo Machi mwaka 1910, Askofu Hirti alimtuma Padre Schneider na Brother Adrian kufanya maandalizi ya msingi. Misioni ilianzishwa rasmi tarehe 9 Juni mwaka 1910 na Padri Huila ambaye alikuwa mkuu wa kwanza pamoja na Padri Denefeldi na Brother Pasco. Wao walikuwa wamejiunga na mkuu wa hazina mpya Baba Paul Barthelemy ambaye alikuwa mkuu wa upeo huo. Juni mwaka 1910 misioni ya Bunena ilifunguliwa na Padre Huila kama paroko akiwa pamoja na Padre Paolo Barthelemy kama mhasibu mkuu. Padre Denefeldi na Frera Pasco Procura ya Bunena ilisaidia misioni ya Bunena hata hivi leo. Kanisa hili bado lina muonekano mzuri na likiwa katika sehemu nzuri pembezoni mwa fukwe ya Ziwa Victoria, lenye mwamba wa mawe chini yake na lenye kuvutia sana. Usilolifahamu kuhusu kanisa hili ni kwamba pamoja na kuwa kathedrali ya kwanza, sasa hivi lina hadhi ya kigango na kinaitwa Kigango cha Familia Takatifu Bunena, kikiwa chini ya parokia ya Bukoba Bikira Maria Mama Mwenye Huruma. Baada ya kujengwa kwa kathedrali mpya na mwana mtukuka wa Afrika hayati Laurian Kardinali Rugambwa, misioni ya Bukoba Bunena ilifunguliwa ikiwa na waumini 80 Wahyoza wenye bidii. Hawa wote walikuwa wanatembea umbali wa kilomita 16 kwa miguu hadi Kashozi kufuata masomo ya katekisimu. Shida kubwa ya misioni ya Bunena ni kwamba ilikuwa chini kwenye ziwa na vijiji vyote vilikuwa mbali mlimani. Ukiachilia hilo, kulikuwa na shida ya kazi katika mashamba ya masetla na Wahindi. Kutokana na hayo, ili misioni Katoliki isibaki nyuma, Askofu Hirti alimtuma Padre Donders afungue shule kwa ajili ya vijana wa Bunena. Mwaka 1912 shule hiyo ya Kiluteri ilikuwa na wanafunzi 60. Misioni ilifungua vilevile shule 8 vijijini na shule hizo mwaka 1912 zilikuwa na wanafunzi 80. Katika misioni zote Kagera palianza mashindano. Misioni ilifungua vilevile shule 8 vijijini na shule hizo mwaka 1912 zilikuwa na wanafunzi 80. Katika misioni zote Kagera palianza mashindano ya kufungua shule kati ya Waluteri na Wakatoliki. Jambo hilo lilisaidia sana kueneza elimu Kagera. Mnamo mwaka 1942 Padre Heisey, ili kusaidia kikundi cha vijana, alianzisha jarida liitwalo Rumuli Lwomuteko gwa Basigazi Bakashozi. Toleo la kwanza lilitolewa tarehe 1 Machi mwaka 1942 akisaidiana na Bients na Samsoni. Gazeti lilikuwa na kuenea katika vikariati nzima. Mwaka 1947 lilikuwa na wasomaji wengi hata kutoa nakala 1200. Mwishowe halikuwa tu la vijana tena, bali likawa rasmi la vikariati. Jambo ambalo unaweza usifahamu ni kuwa Padri Heise ndiye aliyeanzisha Banyakaloli, kikundi cha umoja wa vijana huko Kashozi, na kilianza na vijana 80 na walijenga makao yao kule Kashozi yaliyoitwa CYMAK, yaani Catholic Young Men's Association of Kashozi. Tarehe 3 Juni mwaka 1942 aliwaweka vijana chini ya usimamizi wa Mtakatifu Karoli Lwanga, shahidi kijana wa Uganda. Tangu hapo wakaitwa Banyakaloli. Hadi kufikia mwaka 1956 chini ya Padre Warren, Taa Rumuli Lilitolewa katika lugha mbili. Toleo la Kihaya lilichapishwa nakala 2500 na la Kirundi nakala 500. Na hadi hivi sasa kiwanda cha gazeti la Rumuli kipo hapa Bunena baada ya kuhamishwa kutoka Kashozi kutokana na sababu za umbali wa kutoka bandari hadi Kashozi. Hii ni kutokana na swala zima la usafirishaji wa mizigo, wakaonelea kiwanda kihamie pia Bunena ambako ni sehemu nzuri kwa kufanya shughuli hizo. Na sasa karibu uendelee na historia hii.
Habari za muda huu na karibu mdau wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, na wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Muda huu ni kukaribisha sana katika sehemu hii fupi ya mazungumzo, tukijikita zaidi katika historia ya kanisa na jimbo la Bukoba. Langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili, na hii leo namleta kwako nguli wa historia ya kanisa, unaweza kusema tunu na hazina ya kanisa la Tanzania, na huenda ufahamu ya kuwa ana shahada juu ya udaktari, yani PhD katika historia ya kanisa aliyoipata katika chuo kikuu maarufu cha Wajesuit cha Gregoriana kilichopo Roma. Pia ametunukiwa tunu ya utunzi wa vitabu ambavyo moja ya vitabu alivyoviandika ni kitabu kinachoelezea historia ya kanisa Kagera katika jimbo la Bukoba na jimbo la Rulenge Ngara. Sio mwingine ni Dr. Method Nyabonaki Kilaini, ama Askofu Method Kilaini kama ambavyo wengi tunamfahamu hivyo. Ni muda mzuri sana nikukaribishe muda huu tuweze kusafiri kwa pamoja. Kuna mambo mengi ambayo tutazungumza mimi na yeye siku hii ya leo, hasa tukilichimba lile jimbo la Bukoba kwa undani zaidi, lakini historia ya kanisa la Bunena, moja kati ya makanisa ambayo yalikuwa kathedrali zamani, lakini sasa hivi imerudi kuwa kigango chini ya parokia Bikira Maria Mama Mwenye Huruma, kanisa kuu jimboni Bukoba. Karibu sana tuweze kusafiri kwa pamoja kuanzia muda huu hadi pale ambapo itakuwa tamati ya mazungumzo yetu haya. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu.
Milele amina. Fred, habari?
Salama, habari ya uzima?
Nzuri tu.
Kwema kabisa.
Hatujambo, Mungu anasaidia.
Naam, leo tumepata wasaa mzuri sana kukutana na wewe kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na historia ya kanisa, hasa jimbo la Bukoba na historia nzuri ambayo imejificha ya kanisa hili la Bunena, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekaa muda mrefu hapa. Najua mbeleni utakuja kutugusia huko namna ambavyo umefanya utume wako hapa kama mweka hazina msaidizi, si ndivyo?
Yeah.
Naam, na katika mazungumzo yetu basi kuna mambo mawili matatu ambayo tungependa utufahamishe, tukianza na jimbo la Bukoba, namna ambavyo wamisionari White Fathers ambavyo walifika hapa kabla ya kufika ama ambavyo wakati walikuwa wanaingia hapa kulikuwa kuna wale watawala wa makabila. Je, kulikuwa kuna mtawala yupi na alikuwa ana mahusiano gani na hawa wamisionari wa Afrika?
Wamishonari walipokuja tulikuwa na watawala, tulikuwa na temi 8. Unapoongelea juu ya Bukoba na Karagwe. Ukitoa Karagwe unabakia na temi 7. Na temi ya kwanza ilikuwa ni ya hapa mjini ambayo ilikuwa inaitwa Kiamtwara. Hivyo alikuwepo mtemi Mkotani ambaye naye alikuwa na Mkotani, maana yake mtu mwenye matatizo, mwenye vurugu vurugu, alikuwa na vurugu kweli. Alafu ukienda kule chini kule kidogo alikuwepo Bugabo, alikuwepo Kayoza. Naye alikuwa mtu mwenye shida. Na hawa wawili walikuwa wanagombana. Walikuwa wanagombana. Hivyo mpakani pale Kashozi ilikuwa mtu hawezi kukaa, ilikuwa ni vita tu, vita tu. Ukienda mbele kidogo alikuwepo Kaigi. Kaigi alikuwa Mhinda, maana yake wale watemi wa kabisa wa ukoo wa kifalme. Na huyo vile vile alikuwa anapatana sana na wazungu. Wazungu walipokuja walimpenda na alijua kujipendekeza vizuri sana. Na hivyo alikuwa anajulikana sana kwao. Na ukitoka hapo unaelekea tena Iangiro. Iangiro alikuwepo Nyarubamba. Nyarubamba naye alikuwa ni mtemi wa makamu kidogo, alikuwa makamu tayari kidogo, lakini alikuwa mtemi naye mwenye nguvu na mwenye uwezo mkubwa sana. Na hapo ndio nakwenda Maruku, alikuwepo mtemi, lakini huyo hakuwa na nguvu yoyote. Alikuwa na nguvu yoyote. Alikuwa ni mtu wa jadi tu, alikuwa mtemi wa jadi tu. Hivyo hata ndio walikuwa watemi wakubwa sana katika himaya ya Bukoba. Ya Bukoba. Waliokutana naye kwanza alikuwa ni Mkotani.
Walipokuja mara ya kwanza, alafu walikuja kukoma naye sana zaidi ni Kayoza, kwa sababu ndiye alikuwa kule Kashozi.
Na wamisionari wa Afrika walitumia njia gani kueneza Injili kutokana na changamoto haya ya wakuu wa makabila Mbandwa? Kulikuwa kuna utata kidogo hasa kueneza Injili huku. Je, walitumia njia gani kwenye kueneza kutokana na changamoto hiyo waliokuwa wanakutana nayo ya wakuu wa makabila?
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kwanza mtemi mwenyewe alikuwa ndiye Mbandwa Nkuru, maana yake ndiye alikuwa kasisi mkuu wa kutoa matambiko. Ilieleweka kwamba matambiko makubwa yanatolewa na mtemi mwenyewe, na wamisionari walipinga matambiko. Hivyo hiyo ilifanya nini? Ilionekana hao wanataka kuleta maafa, kwa sababu sio kwamba walikuwa wabaya, waliamini kwamba bila matambiko hata na unacholima hakiwezi kuja, hawezi kupata matunda, hawezi kustawi, watoto watafariki. Hivyo hakuweza kukubali wale wamisionari. Hiyo ndio ilikuwa shida ya kwanza. Na shida ya pili ilikuwa ni hata ile ya utawala. Walidhania hao wakija hao watakula nchi yetu, watakuwa watawala badala yetu, na hiyo kidogo hawakuipenda. Walichofanya ilikuwa ni katika, wanatumia nani mbili. Kwa upande mmoja walisaidiwa kidogo hata na Wajerumani hasa kuwapa sehemu ya kukaa, kwa sababu walifika Februari mwaka 1892 wanazunguka wakaanzia kwa Kayoza kule Bugabo akawakataa, wakaja kwa Mkotani akawakataa, wakaenda kwa Kaigi Kianja akawakataa, wakaenda Iangiro akawakataa. Waliporudi ndipo mtemi akawaweka katikati pale Kashozi. Kashozi manake wale wa Bugabo baenda ngabo walikuwa wanagombana na Bayoza wa Kiamtwara. Ile ndio ilikuwa tunaita nchi sio ya mwenyewe, nchi ya magomvi. Sasa akawaweka katikati yao ili wakija kugombana wakute wa misionari pale. Ndio wakakaa pale Kashozi. Alafu akaanza polepole kuwaelekeza kwa upendo, kwa upendo, kwa upendo, kuwaelekeza watemi, na watemi kidogo wakaanza kuelewa. Ila sasa ile mbandwa wenyewe ambao ni mbandwa kabisa kitaaluma, hao ilichukua muda mrefu sana. Hao ilichukua muda mrefu sana. Ndio sasa tunakuta mapadri wengine kama Padre Francois walimuita Kajuga Magunda, Kishanju Kitere Mbandwa, Kifungo Kifunga Bajeme. Maanake Kajuga Magunda maanake simba anayenguruma. Kishanju Kitere Mbandwa maana fimbo inayopiga nani hawa wa makasisi wa jadi na wachawi. Alafu kifungo kifunga bajeme, mtu ambaye anafunga wale ambao wanaleta shida na wanaleta fujo. Kwa sababu ni hani yao waliotumia njia ya kushindikiza kidogo na njia ya yani fimbo na asali eti fimbo na asali. Pole pole wakafika.
Na sasa tukihama huko tukielekea upande mwingine, mwaka 1917 mapadri wa kwanza wazawa walipadrishwa jimbo la Bukoba, Padri Oscar Kiakarabwa na Padri Wilbard Mupapi. Ni nani alitoa daraja hili la upadrisho kwao?
Kwanza mimi uniwie radhi, lazima tujue hii kitu hiki. Mwaka 1903 walianza seminari Kigoromora. Haikuenda. Na tena kwa kifupi tu, najua utaniuliza baadaye maswali mengine baadaye labda. Alafu wakaenda Rubia mwaka 1904.
Na nne.
1909 wakaanza seminari kubwa kama unavyoona Ntungamo na Kibosho. Alafu ndio wakaingia tena mpaka Kipalapala na Segerea. Ndipo wakaja kumaliza mwaka 1917. Lakini shujaa mkubwa wa seminari hiyo ni Askofu Hilt, ambaye alipigana kweli. Alipigana, walikuwa hata na wamisionari wenzake walikuwa waamini. Wanasema anataka kuwafanya hata kabla hawajajua dini, kabla hajabatiza watu anataka kufanya mapadre.
Gombera wa Lubya.
Anagombea Warubia. Hata na Leonardi ambaye alikuja baadaye kuwa askofu wa Tabora, naye alikuwa anapinga. Basi lakini yeye ndiye alikuwa shujaa. Lakini mwaka 17 alikuwa ameshahamia Rwanda yeye. Hivi aliyekuja kuwapa upadisho ni Askofu Swens, Joseph Swens.
Na
Ndiye alikuja kuwapa upadisho tarehe 10, tarehe nani mwezi wa tarehe 15 mwezi wa 8 1917.
aha, kwa kumbe Askofu Joseph John Hilt alikuwa tayari ameshaelekea Rwanda.
Ameshaelekea Rwanda. Mwaka 1912 Rwanda ilikuwa sehemu ya Bukoba na Mwanza, Nyanza.
Nyanza.
Rwanda ikakatwa, akaenda kule Rwanda. Alipenda sana Rwanda ile. Hilt alipenda sana Rwanda. Alipenda sana Rwanda. Na amefia huko Kabgayi.
Na je, ni kweli jimbo la Bukoba ni miongoni mwa vitovu vya imani, kwani mwaka 1922 palifunguliwa parokia ya Rutabo na mapadri wazawa hawa, na parokia hiyo ikatoa kardinali wa kwanza mwa Afrika, lakini pia hata maaskofu, Askofu Desiderius Rwoma, Monsinyori wametoka hapo. Ni kweli kwamba jimbo la Bukoba ni moja kati ya vitovu vya imani Tanzania?
Kwanza nikupe hongera, naona historia umeibana kweli. Tutakwenda sambamba baada ya siku kadhaa. Tutakwenda sambamba baada ya siku kadhaa. Kwa kweli Bukoba ni kitovu kwanza, itoa mapadri wa kwanza. Na sio tu wa Bukoba. Bukoba ilikuwa ni kitovu hivyo kizuri hivyo kiasi kwamba Askofu Hilt aliamua kuleta seminari wapi? Bukoba pale Rubya. Na ikatoa hadi mapadri wa kwanza, wawili wanatoka Bukoba kama ulivyosema Mpapi na Oscar Kyakaraba. Wawili wanatoka ilipokuwa Mwanza wakati ule, Celestin Kipanda na Angelo Mwirabure, alafu na wengine wawili walikuwa wanatoka Rwanda. Lakini wale walikuja kupewa mwaka mmoja baadaye kule Rwanda. Hivyo ilikuwa ni kitovu kile. Na kama ulivyosema, narudi tena kwa Rutabo ile ninayosema. Rutabo ilikuwa ni sehemu nzuri sana ambayo Mtemi Kaigi hakutaka mapade waende kule. Hakutaka mapade waende kule. Aliona mapade wakienda kule yani ni kama nani, ni kama matambiko ya wahenga. Hivyo hakutaka wazungu wakae kule. Wote waliofuata watemi wote hawakutaka mapade waende kule. Sasa Walutheri walishapeleka mainjilisti wao. Sasa walipofanya nini mapade wakafanya nini? Wakaona sisi ndio hatuendi kule, tutapeleka makatekista. Wakawachukua mapade wa Afrika wakaenda kuanzisha misioni ya Rutabo. Wakiwadanganya kwamba hawakudhania kwamba Waafrika wanaweza kuwa kama mapade wazungu. Hivyo wakadhania ni Waafrika tu. Ndio wakawapeleka Angelo Mwirabure na Oscar Kyakaraba. Wakaenda pale kuanzisha parokia ya Rutabo. Na walianzisha Mwirabure, bahati nzuri ni wa kutoka nani Kome. Wa kutoka Kome Geita.
Geita.
Na ndiye alikuwa paroko wa kwanza wa Rutabo. Hivyo inatuleta muunganisho kati ya sisi na watu wa Kome, unajua ni Wazinza na wenyewe wanaongea Kihaya. Hivyo ilikuwa ni rahisi sana. Na kwa kweli wakaanza, ndio parokia pekee ambayo katika nyakati hizo ilianzishwa kabisa toka mwanzo na Waafrika. Na ikaendeshwa na Waafrika kabisa. Wazungu walijaribu kunusanusa kidogo lakini hawakukaa. Wakabaki na Waafrika tu, na ndio parokia ambayo ina nguvu kuliko parokia zote hapa Bukoba. Ndio kitovu. Na sio kama ulivyosema, na ndio sababu imewaleta watu wakubwa sana. Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, kardinali wa kwanza mwa Afrika, anatoka wapi? Anatoka kule Rutabo. Askofu Rezeus Roma anatoka wapi?
Rutabo.
Rutabo. Askofu Almachius Rweyongeza anatoka wapi? Rutabo. Monsignor Pius Rutecho anatoka wapi? Rutabo.
Rutabo.
Ya naweza nikaendelea tu, kaendelea tu. Mimi sitoki Rutabo, lakini bado nasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake fanye nini?
Haki yake mpeni.
Mpe. Kwa kweli Rutabo imefanya kazi kubwa sana, na mpaka leo imezaa matunda na inaendelea kuzaa matunda.
Imezaa matunda.
Na mimi nimefanya kazi pale. Nami nijisifu pale. Nimefanya kazi pale. Wakati Askofu Roma anapewa upadrisho, mimi nilikuwa pale, nilikuwa paroko msaidizi. Hivyo naona na mimi nimesaidia pale
Hapo hapo mwanzoni uligusia kuhusu seminari ya Kegomora, Kagondo mwaka 1903, lakini mwaka 1904 waliipeleka Rubya.
Kagondo.
Kwa nini walihamisha kutoka Kagondo kupeleka Rubya?
Kama nilivyokuwa nasema, Kaigi alikuwa hawapendi. Alipoona hana namna, lazima wakubali, kwa sababu Wajerumani wangempa shida, akawapa Kyegoromora. Wakati ule Kyegoromora ilikuwa sehemu ya madimbwi madimbwi hivi, madimbwi madingi na matinga tinga kidogo hivi. Hivyo palikuwepo mbu, palikuwepo na magonjwa, akasema nimwapeleke kule chini wafe, waondoke. Kwa kweli haikuwa kwa nia njema. Kule Kyegoromora zamani kulikuwa wanatumia pale kuzika wafu. Kwa sababu ni pale ambapo hawezekani. Ndiye akawaweka huko. Na kwa kweli walipokwenda kule walipata shida sana. Hata walipoleta seminari walipata shida sana pale Kyegoromora. Walipata shida sana pale Kyegoromora. Ndio sababu mwaka 1904 akawahamishia Rubya. Kwa sababu aliona Rubya, unajua Rubya na Rutabo ni sehemu nzuri sana yenye rutuba, ambapo chakula ni kingi. Hivi akaona awahamishie Rubya. Na kwa sababu Nyarubamba sasa kwa kushindana na Kaigi alikubali kwamba nani Rubya awapokee. Na walipowapokea kwa kweli ndipo seminari ikahamia Rubya, kwa sababu pale Kyegoromora ilikuwa pabaya. Bahati nzuri pale pale ndio na Kaigi akakubali, wakatoka kule chini bondeni Kyegoromora wakapanda kwenda Kagondo, ndipo wakaanzisha misioni ya Kagondo pale mwaka 1904.
Tukirejea nyuma katika historia ya Bukoba kipindi hicho, kulikuwa kuna Waislamu wengi sana hapa mjini, hasa wafanyabiashara, Wahindi, Waarabu. Ilikuwaje kipindi hicho tuseme dini hiyo kushindwa kuenea hapa, na walikuwa wengi kipindi hicho wakati wamisionari nao wanafika hapa Bukoba?
Ni uinjilishaji. Jambo la kwanza, kwa nini walikuja wengi? Kwa kweli Waislamu hawakuja kabla.
Waislamu waliletwa na Wajerumani. Wajerumani walipokuja walitoka pwani. Na wale waliokuwa wanawatumia kama watoza ushuru, walikuwa wanatumia kama waakida, walikuwa wanawatumia ni wale waliotoka nao pwani. Na waliotoka pwani ambao walikuwa wameelimika kiasi walikuwa ni Waswahili Waislamu. Hivyo walipokuja wakaja na dini yao. Lakini wao hawakuja sana kama wamisionari. Walikuja kama Waislamu, wakimpata wanampata, wasipompata wampate. Hawakuja kama wamisionari wa kuweza kuinjilisha dini. Na ndio sababu wakaja ila walikuwa na nguvu sana, kwa sababu ndio walikuwa maakida, ndio walikuwa watoza ushuru, ndio walikuwa viongozi tuseme kwa upande wa Wajerumani. Kwa upande wa Wajerumani. Ila kwetu haikuenea, na shida moja moja ambayo haikuieneza. Unajua Wahaya walikuwa hawatahiri.
Mm.
Walikuwa hawafanyi tohara.
Mm.
Na kufanya tohara ilikuwa kabisa ni kitu kibaya, hawakioni kabisa na hawakupenda.
Mm.
Walipoleta tohara. Pili, Wahaya kama unakwenda kuchumbia, kama umefiwa, kama kuna chochote kile, lazima upeleke zawadi ya pombe.
Pombe. Mm.
Sasa Waislamu hawanywi pombe. Hivyo vitu viwili vikawaponza mpaka leo kwa kweli vikawaponza, kwa sababu kupata Mhaya ambaye hanywi pombe hata kidogo, ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Mm. Vikawakwamisha. Mm.
Sasa tohara tumeanza, wameanza watu.
Eh.
Wala siku hizi najua wameanza kampeni, kampeni, kampeni. Sasa imekolea kwa sababu ya magonjwa yaliyopo hapa. Lakini pombe ni ngumu sana, kwa sababu zawadi ni pombe. Walikuwa wanapeleka pombe, na hiyo kidogo iliwarudisha nyuma, na hiyo kidogo iliwarudisha nyuma. Alafu kitu kingine tena, wamisionari walipoona hivyo wakaanza mashule, wakaanza kuelimisha vijana vizuri sana waliokuja kushika nafasi za wale Waswahili walikuwa wanatoka pwani.
Mm. Na
Baada ya kuleta wengine kutoka pwani, wakaanza kufanya kwa nini?
wanyanyue hawa.
Kuwaingiza hawa Wakristo, wakaanza kushika nafasi zao katika sehemu mbalimbali.
Mm.
Na baada ya muda walikuja kushika karibu nafasi karibu zote.
Mm-hmm. Na sasa tukirejea hapa katika kanisa hili la Bunena, wengi wangependa kufahamu ujenzi wa kanisa la Bunena ulianza mwaka gani na lilikamilika mwaka upi, na mafundi kipindi hicho walikuwa ni wazawa au wenyewe wamisionari wa Afrika ndio walifanya kazi ya ujenzi wa kanisa hili?
Kanisa hili la Bunena, unajua walifungua misioni mwaka 1910. Na baada ya kuifungua ndipo wakaanza kujenga, kwa sababu walikuwa wameshapata uzoefu mkubwa sana. Na waliosimamia ujenzi ni mabrother, akina Brother Adrian, akina Padre Wilela, akina watu ndio waliosimamia, akina Father Barthelemy ndio waliosimamia ujenzi wa hili kanisa. Na waliosimamia ujenzi wa hili kanisa. Na kabla ya vita vikuu vya kwanza 1914 ilikuwa imeshamalizika na kuwa tayari. Ilikuwa imeshamalizika na kuwa tayari. Hivyo kanisa hili lilijengwa kuanzia mwaka 1910 baada ya kuanza misioni, na baadaye wakaja wakalimaliza kabla ya vita vikuu vya kwanza mwaka 1914. Na bahati mbaya katika vita vikuu vya kwanza Wajerumani wakaja wengine kujificha huko. Waingereza wakatupa bomu likapiga mnara wa Bunena. Mnara wa Bunena huu ulipigwa na mzinga wa Waingereza. Ila baadaye wakafidia wakaujenga upya. Alafu baadaye ukapata radi ukajengwa tena watatu. Mnara uliopo hapa sio wa kwanza. Lakini kanisa lenyewe ni lile lile, isipokuwa sasa paa ndio limetolewa. Palikuwepo yale matairi naita mategura sisi. Yaani yale wanayowezeka yale
Vigae.
ya roof tiles. Ndio yalikuwepo pale, ndio akaitoa, ilikuwa ni nzito mno. Ndio akatia mabati. Lakini vinginevyo ni kanisa lile lile, kuta zile zile, na ukitazama hasa nje ni kama lilivyokuwa mwaka 1914.
Historia inatuambia kuwa White Fathers walipewa eneo kubwa la hekari 8 huku Bunena. Ilikuwaje wakaacha kujenga sehemu zote hizo hadi kuja kujenga kanisa pembezoni mwa ziwa kabisa?
Kwanza vitu viwili. Kwanza walitaka kupata hewa ya ziwa. Hata na mimi ninajua nakaa hapa hapa Bunena kanyumba kangu haka. Nikitazama hivi chini naona ziwa Victoria, inapendeza sana. Hivyo ilikuwa ni wazi kabisa wakajenga mahala ambapo wanaweza kufanya nini? Wakaona ziwa. Alafu ukitazama eka zenyewe si huko unapaona milimani huko. Milimani huko unapaona kule hawezi kujenga kule. Ni eka nyingi lakini za milimani. Za milimani. Hivyo milimani kule hawezi kujenga. Sasa hivi ndio tunapapenda kule milimani, lakini zamani ndio sababu hata watu wengine wakavamia vamia, kwa sababu watu walikuwa wafanya nini? Walikuwa hawachukui maanani ile milimani. Lakini hapa hasa walichopenda ni ziwa. Na kwa nini walijenga hapa? Kwa sababu hapa hapakuwepo na watu. Unavyoona hata sasa hivi watu wote wako upande kule wa mlima huu. Wako upande kule wa mlima huu. Lakini kwa sababu hapa meli zilianza kuja. Kwa tangu mwaka 1900 meli za kwanza ndio ilikuja kutoka Kisumu. Zikaanza kuja zote hizo za kina Nyanza, za kina Wellington, zote zikaja hapa. Hivyo vitu vilikuwa vinatoka Kisumu vinakuja na reli mpaka, vinatoka nani Mombasa vinakuja na reli mpaka Kisumu.
Kisumu.
Na kutoka Kisumu vinakuja na meli mpaka hapa. Ilikuwa rahisi kuliko kuvileta njia kutoka pwani kwa kichwani au kwenye punda. Hivyo ndio wakajenga hapa, na kutoka hapa vitu kawa vinakwenda Rwanda, vinakwenda na maparokia mengine hapa Kagera.
Nichomekee hapo kidogo. Kwa ina maana juzi kati kulikuwa kuna kongamano la wiki ya uwekezaji Kagera. Inaonekana na wao wamepitia historia ya kanisa, maana kipindi hicho Bukoba ilikuwa ni kitovu hiki cha biashara.
Kabisa kabisa kabisa. Na nashukuru sana katika hii wiki ya Kagera kuna vitu vingi sana vya kihistoria ambavyo vimerudi. Na nafurahi walinipa nafasi kidogo tu ndogo tu dakika kama 10 hivi ya kuongea kidogo juu ya historia na chimbuko la Kagera, na chimbuko tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Na nilifurahi hasa nani mkuu wa mkoa nani Brigadier General Gaguti alipokuja kuita alipiga ile ngoma ya kitamaduni.
Brigadier Mark Gaguti.
Kadadang, kadadang, kadadang. Ilikuwa nzuri mno. Ilikuwa nzuri mno. Yaani hiyo ndio utamaduni. Hiyo ndio utamaduni. Na wamisionari walitumia ngoma hiyo hiyo katika kuinjilisha. Walipokuwa wanafika kijijini wanashika ngoma tutu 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 tutu, watu wanakuja. Alafu wanaanza kucheza ngoma. Na wakianza kucheza ngoma watu wakakuwa wengi, wanaanza kuwafundisha. Na hiyo nashukuru sana Brigadier General Gaguti, kwa kweli amepatia vizuri sana.
Na mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Radio Mbiu, tumekuwa na wakati mzuri na Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, nguli kabisa wa historia ya kanisa. Nikusihi sana usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mazungumzo yetu haya ya Jimbo Katoliki la Bukoba, lakini basi sehemu hii ikiwa imeegamia zaidi katika kanisa la Bunena. Asante sana kwa kuendelea kuichagua Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Usisahau kusubscribe, lakini kubonyeza kialama cha kengele ili kupata notification zote pale ambapo matukio mbalimbali yanapanda katika chaneli yetu. Karibu.